Miongoni mwa viumbe kwa jihadhari nao ni mwanadamu. Uharibifu ukitaka ukupate, atakayetumika kama daraja ni mwanadamu. Mema akitaka kukupata, atakayetumika ni mwanadamu. Kwa binadamu simchukulie poa, ni nafsi, ni roho ile. Kama kuna mambo ambayo Daudi aliyaogopa ni kuangukia katika mikono ya wanadamu. Aliogopa sana. Wakati Mungu anataka muadhibu Daudi, akamwambia chagua adhabu. Miongoni mwa adhabu ambazo Mungu anataka ampe Daudi ni kumwacha kwenye mikono ya wanadamu. Akamwambia Mungu, tafadhali Baba, nakuomba usiniache kwenye mikono ya hawa. Heri niangukie kwenye mikono yako mwenyewe. Yaani niadhibu wewe, usiniache kwa hawa. Na wao watajenga mazingira waamini. Watajenga mazingira wakubali. Na ndio maana katika maisha yako yote usikubali mtu yote ambaye umfahamu sawa sawa akuzoea haraka haraka. Mazoea, ongezeko la mazoea litegemeane, litegemeane, litegemee na kumfahamu zaidi. Unapomfahamu zaidi ndio unaongeza kuzoeana zaidi. Unamfahamu zaidi ndio unaongeza kidogo, unaongeza kidogo zaidi. Kuna mwelewelewe unaruhusiwa kufunga milango. Si kwamba unamchukia, jihadhari na mwanadamu, unajihadhari. Mnafahamiana zaidi, unamfahamu zaidi, sababu lazima binadamu ajue rangi zako zote. Ukiona amejua rangi zako zote na bado amekubali kuwa na wewe, unamuongeza mpaka. Anajua ukifurahi, anajua ukikasirika, anajua ukiumia, anajua kipi utaki, kipi na kote amekubali kuwa na wewe. Huyo ndio angalau kidogo unamuongeza mipaka kwamba karibu mheshimiwa. Maana hata nilipokosea bado ulisema haleluya. Nilipopatia ukasema haleluya. Nilipokuuzi ukasema haleluya. Nilipochukia ukasema haleluya. Wewe angalau kidogo unaweza kuwa nikakukaribisha, sio chumbani, si kwenye varanda. Utakuwa unakaa kwenye varanda. Wapende watu wote, lakini jihadhari na watu.